Watu walishachonga sana, eti vairiti sipati tena, na kuongea uzushi bwana, kwa kuona mambo yetu yananyoka, hata kiss na hug sipati. Oh mama, baby, hata kiss na hug sipati.
Kuna ishu moja nataka nizungumzie kidogo kuhusiana na wasanii wa Bongo au wasanii wa Tanzania, na tunafahamu kwamba msanii mwenzao Matonya Tonya Mbili yuko ndani sasa hivi Mombasa, amekamatwa.
Nasema mimi na dada tunapendana sisi kila sehemu, mimi na yeye hatutoachana, kwenye shida na raha sisi tunapendana, ona tunapendana, mseme msemavyo tutazikana, mimi na shaki hatutoachana, wabane wabanavyo situtazikana, mimi na yeye hatutoachana, wanagombana wanapatana, nikiniuzi naomba mnisamehe, inabidi msome kuleta sema unachotaka, chochote unachotaka nitakupa mama.
Nafikiri ni wiki ya pili sasa hivi yuko ndani, na wasanii mimi nafikiri wana umoja wao kama wasanii wa Tanzania. Mpaka sasa hivi hakuna hata msanii mmoja ambaye labda zaidi ya kumwona Dudu Baya akazungumzia akaeleza baadhi ya sifa mbaya za Matonya, na mimi sitaki kuamini kama ana sifa mbaya tu, ila wasanii kwa umoja wao hakuna hata mmoja ametoa kauli. Unajua ni kitu ambacho kinasikitisha sana kama msanii mwenzenu anaweza akakamatwa, Then sio kwamba akapewa hukumu
Baby, usiwe na pupa, usiwe kama fisi unataka kupaa.
mdhamana ni milioni 10 sorry,
Wewe mtoto wa Nairobi, amini wewe ndo maswiti.
then hakuna chochote kinaendelea. Wiki ya pili yuko Kenya amekamatwa, wanasema kwa kesi ya yani alituhumiwa kwamba amebaka.
Mimi napenda unavyocheka, mwili unaweweseka jamani.
Wasanii wamekaa kimya kabisa, hakuna hata msanii mmoja anazungumza au hata wasanii wao kuungana kumsaidia mwenzao. Unajua hivi vitu tuviangalie hivi, ingekuwa msanii wa Kenya kakamatwa Bongo, vuta picha tu. Tunakumbuka hapa Kizz Daniel aliwekwa ndani hapa Tanzania, ambayo kosa lilikuwa la kwake, lakini wa Nigeria walipaza sauti wakafanyaje, umeelewa, wakazungumza, wengine wakamtetea, lakini wingi wa Nigeria majorities walikuwa wanashinikiza serikali ya Tanzania kumwachia wamalizane, umeshaelewa. Lakini sisi Tanzania hata watu mitandaoni huwezi kuona hata kampeni yoyote inafanyika mitandaoni, hakuna kwa wasanii. Sasa wasanii, huyu ndio msanii mwenzenu. Yaani msitegemee labda umoja wa madaktari utakuja kukaa eti upange namna ya kumsaidia Matonya, au umoja wa walimu Tanzania, umoja wa mapolisi, umoja wa madaktari. Never. Ni wasanii wanatakiwa kuwa kifua mbele, mstari wa yaani kama hakuna kilichotokea. Na wakati miongoni mwa legend ambao kawachongea njia, nyie sehemu mnakula mnatengeneza pesa, ni mdhamana, dhamana atoke nje, wasanii kimya. Unajua mimi niliona my brother Chimakeke anasema mwache akae ndani kwanza. Unajua si amebaka. Ukiwa Tanzania hapa, yani unaweza ukahisi ubakaji, yani kuambiwa mtu kabaka ni mpaka yani kafanya mapenzi, yani kamuingizia mwanamke dudu lake, yani ndio hapo kabaka hapa ndani ya Tanzania. Nje ya Tanzania ubakaji hauko hivyo. Ubakaji hauko kama unavyofikiria wewe. Yaani wenzetu nje, sisi tushukuru tu serikali ya Tanzania haijaweka sheria ngumu kuhusu wanawake. Light ingekuwa imeweka sheria ngumu kuhusu wanawake kama wenzetu nje, yaani mimi na uhakika kabisa vijana wengi wangekuwa wako ndani wanaozea jela kwa kesi za ubakaji. Na hata unavyoonaga wachezaji, mara unaambiwa mchezaji oh, kapata tuhuma za ubakaji. Sio kwamba alibaka mzee, kwamba kamkaba mwanamke kamvulia nguo kaanza kusex. No. Wenzetu sheria ni ngumu. Yaani 80% inamlinda mwanamke. 80%. Hata ukimgusa mwanamke hivi, ukamshika mwanamke tu, then yeye hajapenda, akaenda kuripoti, brother, you are dead. You are dead man. So kwa mfano watu ambao wana exposure watakuwa wananielewa mimi ninachozungumza. Mfano taifa labda mfano kama Afrika Kusini wana sheria kali sana kuhusu wanawake, na ni kwa sababu ya matukio mengi ya wanawake wanauawa, wanawake wanabakwa Afrika Kusini. Ushanielewa? Unaweza ukaenda club, unajua huku Tanzania kwa mfano, unaweza ukaenda club alafu kule wanawake wanavaa ovyo yani. Kuta mwanamke kavaa tight kabisa imeishia juu ya mapaja. Yani like kama chupi tu. Na yuko na ball mtaani tu, huwezi kumfanya chochote. Hata club. Yaani unaweza kukuta wanawake ndio wanatawala club, wanaume wametulia. Huku Tanzania unaweza kukuta, huku Bongo unakuta mko club labda mnacheza. Kuna wale washikaji wa kubambia, wale kwamba unambambia mwanamke anacheza vizuri na unambambia. Kwa wenzetu ukigusa, then yule mwanamke labda mwanamke apende, umembambia alafu yeye kapenda.
Haina shida. Ukamgusa mwanamke ukambambia, alafu akaenda kutoa ripoti tu, kwa sababu wenzetu maaskari wanazunguka tu kama doria, akitoa ripoti mzee, umeisha. So issue ya ubakaji sio issue ambayo sisi tunafikiri labda alimkamata mwanamke akamlazimisha akafanya naye mapenzi. Wenzetu sheria ni ngumu, unaweza kumshika mwanamke, tumemshika tu. Huku watu wanakuta mtu anampiga mwanamke hata matako pa. Mwanamke hata akienda kuripoti hakuna mtu anashughulikiwa. Yaani ukuta hata mtu anafanya violences kwa wanawake mtaani, hata ukienda polisi wala polisi hawajali. Bongo. Sasa kwa wenzetu nenda kajaribu. Yaani ukijaribu hata kumshika mwanamke hajapenda, umemfanyia tukio fulani mwanamke hajapenda, brother, umeisha. Ndo ukute ndo walomtokea Matonya. Kute hata hakubaka, maskini ya Mungu, labda kuna kitu alifanya mwanamke hajapenda. Umeshanielewa? Yaani kwa wenzetu iko hivi, yeye niwaambieni kitu kimoja. Kwa wenzetu una uwezo wa kutongoza mwanamke, umemtongoza mwanamke, amekubali, amefika na wewe chumbani, mkavua mpaka nguo, then akakataa. Unanielewa scenario ilivyo? Umemtongoza mwanamke, umetoka naye unapotoka kule, ukampeleka ghetto au nyumbani au hotelini wherever, mkavua nguo, mkafanya kila kitu. Kitendo cha mwisho chenye kuanza mambo yenu, akasema no, sitaki. Brother, hata kama yani ule nini wanaita nini, Alikiba aliingia nini ile utamu ulifika humu, huwezi kufanya chochote. Ukigusa tu mzee anaenda kuripoti tu amenibaka. Na wakati umetoka naye club, umempa hela, umemfanya nini. Yaani labda niseme jambo moja kwa wenzetu nje huko, unaweza ukamtongoza mwanamke ukaenda club ukamhudumia, hiyo ni stage number 1. Hiyo haihusiani. Yaani utamhudumia, atakula, atakunywa vinywaji, utatoka naye out, utafanya kila kitu. Yaani hapo sio kama Bongo, ukishafanya kama date fulani, umetoka naye, umeenda nje, umekula, umefanya nini, unajua hapa nimeshachapa. Kwa wenzetu hiyo ni stage number 1. Stage number 2 kwenda kumshawishi yule mwanamke mlale naye. Hiyo ni stage nyingine mzee. So kwa hizi sheria kwa wenzetu ni ngumu sana. Kuhusu wanawake na wanaume. Na ndio maana unakuta Ulaya, Marekani, watu wana makesi mengi ya sasa, wachezaji, watu maarufu, kesi nyingi za ubakaji. Sio kwamba wanabaka, yani anaweza akafanya kitu tu kamshika tu. Hata yani wherever. Mshaelewa, anaweza hata akambusu tu. Na kati mwanamke amependa, lakini yule akimbusu yule mwanamke then akaenda kutoa ripoti kwamba mimi sikupenda alichonifanyia, akanifanyia violence. Brother, yani mpaka uje udhibitishe kwamba wewe yeye ndo alitaka mzee, umekaa ndani umeoza jela. So maana yake ni kwamba issue ya Mbidogi, I mean nani Matonya, sorry Mbidogi. Issue ya Matonya hatujui yani ni kweli alibaka au alifanyaje. Lakini tumeambiwa kabaka. Ndio maana wameweka kwamba ili kumtoa kwa dhamana ni milioni 10. Wasanii hata kuungana basi, hata Steve Nyerere anajitoleaga anachangia watu. Basi hata tumsaidie atoke. Yule ni mwenzenu. Wasanii wa Bongo, yule ni mwenzenu. Yaani huwezi kumkataa my brothers and my sisters. So tufanye namna tumsaidie. Sisi Bongo waga bwana. Sio hatujuagi thamani za watu. Ingekuwa taifa lingine mtu kakamatwa. Kenya hapa, tujaribu kukamata msanii wa Kenya tumweke ndani. Jaribuni tu akamatwa msanii wa Kenya kawekwa ndani. Angalia tiftifu lake huko. Hata kama awe na makosa, as long as ni damu yao, wataipambania vibaya mno. Achana na serikali, raia tu. Raia tu kama raia mitandaoni. Lakini sisi mtu anawekwa ndani wiki ya pili. Huoni, yani unapita hata mitandaoni huoni hata watu wanajaribu kudiscuss hata hiyo mada. Jaribuni tu mtu wa Kenya awekwe ndani. Au Marekani, raia wa Marekani aje awekwe ndani kwenye taifa lenu. Angalia wenzetu wanavyojua kureact. So hii ni yenu wasanii. Pigeni ua garagaza, yule ni mwenzenu. Fanyeni namna hata kama mnaweza mkajichanga atoke. Mtweni mwenzenu yuko ndani. Haiwezekani wa raia wote wakafanya. Nyinyi ndio wasanii, mna umoja wenu, mna maisha, mna hela. Si mnasema mna hela. So nilitaka nizungumzie hili leo kuhusiana na wasanii wa Tanzania na issue ya Matonya kuwa ndani Kenya.